Neno la faraja leo linasema twaenenda kwa imani. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Sehemu nyingine Yesu anamwambia Tomaso, heri anayeamini pasipo kuona. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya Mungu hayapimwi kwa macho ya nyama, bali yanapimwa kwa imani. Unapoongeza imani yako, ndipo unaongeza udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu tunazipokea kwa imani. Wokovu wa Mungu tunaupokea kwa imani. Msaada wa Mungu tunaupokea kwa imani. Kila kitu tunakipata kwa imani. Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumkaribia Mungu na hatuwezi kumpendeza Mungu. Mazingira halisi ya ulimwengu huu unaotuzunguka siku zote yanafanya kazi ya kuzuia au kupunguza imani zetu. Lakini nataka ujue kwamba uhalisia wa mambo ya rohoni haupimwi wala hautambulikani kwa fahamu za kimwili. Watoto wa mwili wanaongozwa na hisia, lakini watoto wa rohoni wanaongozwa na Roho wa Mungu kwa njia ya imani, na hao ndio wana wa Mungu. Mazingira yanaweza kuhubiri kushindwa. Mazingira yanaweza kuhubiri mateso na huzuni. Mazingira ya mwilini yanaweza kukukatisha tamaa, usione mwelekeo wa future yako. Lakini Mungu amenipa neno hili leo ili likufariji kwamba sisi twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tunapokiri ushindi, sio lazima tuone ushindi. Tunapokiri uzima, sio lazima tuwe tumeuona afya. Tunapokiri utajiri, sio lazima utuone tumejaa pesa nyingi, mali. Isipokuwa kwa sababu sisi ni wa rohoni, tunaumba mambo ya rohoni kwanza kwa njia ya imani. Tunaenenda kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ndio macho ambayo yanaweza kuona visivyoonekana kwa jinsi ya mwili. Ni macho ya tatu, ni macho makali yanaweza kuona baraka za Mungu ambazo bado hazijadhihirika au ambazo macho ya nyama hayawezi kuziona. Ndugu, usijaribu kutazama mazingira yakoje, usijaribu kusubiri vitu viwe wazi katika mwili ndipo uanze kufurahi. Anza kufurahi hata ukiwa katika huzuni, kwa sababu katika imani tunaiona furaha na kuiumba katika ulimwengu wa roho. Sisi hatuenendi kwa macho ya kuona, tunaenenda kwa imani. Ndio maana watu wa imani wakati mwingine wanaweza kukua kama vituko, kuwa kama wa ajabu. Ni kwa sababu wanaona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. Wakati wewe unaona kushinda, waliokuzunguka wanaona kushindwa. Wakati waliokuzunguka wanaona ugonjwa, wewe unaona afya, unaona uzima. Wewe unaona kufanikiwa, wakati waliokuzunguka wanaona kufeli. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaenenda kwa imani. Mungu anataka kukufariji, ananipa neno hili kwako, ukumbuke kwamba tunaenenda kwa imani.